Mimi binafsi sikuweza kulala kwa sababu ni kitu cha mara ya kwanza haijai kutokea, lakini Mungu alimtetea yule kijana akamlinda mpaka kesho yake tena tukatoka na baadhi ya wamama.
Mm. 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 Mm.
Tunafika, niko njiani nimesimama sasa, tunajadili tuelekee upande gani.
Mm.
Kwa kweli namshukuru Mungu na Mungu awabariki watumishi wa Mungu.
Amen.
Na Mungu akubariki mama pia kumtoa baba saa 12 alitoka, tukashirikiana naye.
Mm. Mm.
Bahati tunapata taarifa kuwa mtoto amepatikana, tuko na baba, na baba ndio alikuwa kwanza kufika pale, akamkuta yule kijana. Mimi niliendelea kufuata kwa mguu na kweli nikamkuta pale.
Mm. Mm.
Watu wa Mungu wamemchukua, wamemzuia pale, wamempa chai anakunywa, tukaelekea naye nyumbani.
Mm. Mm.
Ingawa baada hapo alivimba sana miguu, yani mpaka sasa hivi kutembea hawezi vizuri kwa ajili ya mwendo, kwa sababu yeye alikuwa anatembea tu, hajui kama hapa nipumzike au niende wapi, anaenda tu. Lakini namshukuru Mungu kwa hilo.
Mm.
Namshukuru Mungu sana.
Mm.
Yaani Mungu amtie nguvu hata Mama Dani kwa hii changamoto ambayo inatokea mara kwa mara.
Mm.
Maana kwa akili ni ngumu kama mzazi. Lakini namshukuru Mungu sana sana kwa matendo aliyotenda.
Mm. Hallelujah.
Ninamshukuru Mungu kwa mtumishi wa Mungu pia kuomba na kujitoa yeye mwenyewe pia tukashirikiana naye.
Mm.
Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Kwa namna ya tofauti.
Ndiyo.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu
Ehe.
kwa sababu kwenye ule mfungo yeye pia alijiambatanisha,
Mm.
alifunga siku 3, lakini mimi mwenyewe nilishangaa.
Mm.
Aliendelea kufunga hadi Jumapili na alikuja kutoa sadaka.
Mm.
Ni kitu ambacho mwenyewe sikufikiria.
Mtoto huyo kafunga siku 3.
Ndio. Na aliendelea hadi Jumapili.
Yule yupi, Helen au yule?
Helen.
Amina, amina.
Ile siku ambayo tunamaliza kufunga, Alhamisi akahitaji hela, nikamwambia hela ya shule, akaniambia mimi nimefunga.
Mm. Ndiyo.
Nikamwambia mfungo tumemaliza jana, ila wewe unafunga kwa ajili gani?
Ndiyo. Ndiyo.
Hakika Mungu ni mwema katika hii madhabahu.
Ndiyo.
Ukimlilia kwa haki wala hakuachi na hakuaibishi.
Ndiyo, ndiyo.
Ninamshukuru Mungu kwa ujasiri kwa sababu amenitendea.
Mhm.
Mwaka jana matokeo yake yalikuwa mabaya sana.
Mm. Yalikuwa mabaya.
Hadi baba yake aligomba.
Mm.
Akasema mimi mwenzako nimesoma kuanzia darasa la kwanza hadi naenda sekondari sikuwahi kupata matokeo haya.
Mm.
Mimi mwenyewe niliumia sana kwa sababu mimi ndo nilienda kuyachukua.
Mm.
Hakika Mungu anatenda jamani.
Amen. Amen.
Alifunga mwenyewe bila kulazimishwa.
Mm.
Amina. Mwanangu kwenye mtihani wa English amekuwa ni mtu wa pili na amekosa. Haleluya.
Amen.
Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya hii madhabahu.
Hallelujah. Amen.
Ninamtukuza Mungu sana.
Mm.
Wazazi wahimizeni watoto kuwaleta kanisani.
Mm.
Washirikisheni maombi ambayo tunatangaziwa katika hii madhabahu.
Mm.
Mungu anatenda na nina imani mtihani wake wa darasa la 7 atafanya vizuri.
Kwenye ndoa yangu nilimwona Mungu akinipigania, akinitetea. Naishukuru hii madhabahu. Jamani, hii madhabahu mimi nilikuwa sijui kuomba, nilikuwa sijui kufanya kitu chochote. Lakini namshukuru Baba. Mimi yani isingekuwa madhabahu hii, ningekuwa niko mbali sana, sijui ningekuwa naitwa nani. Ila namshukuru Mungu anipigania kila siku itopo leo. Namshukuru sana.
Amen.
Ninapenda kumshukuru Mungu. Tangia nije hapa kanisani nimeona mambo tofauti.
Amen.
Amina. Yesu asifiwe katika maisha yangu.
Mhm. Amen.
Nilikuwa na changamoto za watoto wangu kwenda shule.
Mm.
Kuna Devi, nafikiri Devi mnamjua.
Mhm. Mhm. Ndiyo.
Yule ni mwanangu.
Mhm.
Alafu kuna Emmanuel.
Mm.
Hawa watoto walikuwa wanakwenda shule kwa wakati mmoja na wote walikuwa wanatakiwa ada pamoja na matumizi mbalimbali.
Mm. Mm.
Hali haikuwa nzuri, lakini tukaja na mume wangu, tukaja tukakutana na mchungaji.
Mm. Mhm. Mhm.
Basi tukamshirikisha, tulipomshirikisha tukaongea na mchungaji, akatushauri, akatuombea.
Mhm.
Kwa kweli tulikuwa hatuelewi kwa namna gani kama watoto wataendaje shule, hatukuwa hatuoni mlango.
Mm. Mm.
Lakini Mungu ni wa ajabu sana. Devi, Mungu akatupa neema. Devi akawa amekwenda shule, amekwenda zake chuo.
Mm.
Wakati Devi amekwenda chuo, Ima yuko nyumbani.
Mm.
Hatujui kwa namna gani Ima akaenda.
Na muda umefika anatakiwa aende.
Mhm.
Basi tukawa tunaendelea kumuomba Mungu hivyo hivyo, lakini cha kushangaza sasa Mungu alichokifanya, wakati tumempeleka Devi, Devi yeye alipata mkopo. Mara ya kwanza ule mkopo wa kwanza, mara ya kwanza tulimpeleka kwa hela zetu.
Mm.
Lakini wakati Ima anataka kwenda, tunatafakari, mkopo wa Devi ukaingia.
Mm.
Sasa ule mkopo wa Devi ukampa neema ya kumfanya Ima naye afanye nini?
Aende shule.
Aondoke.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo yani tukaona ni mahesabu ya Mungu. Yaani ni mahesabu ya Mungu, maana Ima alifika mahali amechoka mpaka tukawa tunamtazama, hii tutafanya nini?
Mm. Mm.
Lakini wakati tunatafakari, amekaa wiki moja tu, kachelewa wiki moja tu.
Mm. Mm.
Mkopo wa Devi ulivyoenda, Devi akasema, mama, mimi ninatuma hela hii ya kwangu ili Ima afanye nini?
Aende shule.
Aondoke hapo nyumbani.
Amen.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nikamshukuru Mungu, nikasema kwamba hii ni neema na ni mpango wa Mungu. Unaweza ukaomba ukasema kwamba labda Mungu atanipa hela hivi, lakini hela isije, Mungu akawa amepiga mahesabu yake katika ulimwengu wa roho.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukawa unaomba, mbona
Kabisa.